Mzunguko wa pili kwa maana kwenye zile mechi nambari 2 kwa kila timu zimetamatika ama zinakwenda kuhitimishwa hivi leo kwa mchezo kati ya Singida Fountain Gate FC dhidi ya Kitayosce FC ama Tabora United, ambapo kila timu itakuwa imecheza michezo miwili. Yanga Afrika baada ya ushindi wa magoli 5 hiyo jana wamekwea kileleni mwa msimamo wa ligi ya NBC Tanzania Bara. Sasa hapa ni mpaka pale utakapocheza mzunguko wa tatu ndiko ambako tutajua kama ataendelea kusalia kileleni ama la, kuna timu ambayo inaweza ikamshusha, lakini ana alama 6 sambamba na Simba pamoja na Azam FC aliyoko kwenye nafasi ya tatu. Tofauti yao Azam nafasi ya pili, wakati Simba nafasi ya tatu, wote wana alama 6. Hapa tusubiri mpaka pale kwenye mzunguko wa tatu na kuendelea, wote wakiwa na alama 6. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, niko sambamba na Jackie Kivoice. Karibu tuzungumze na president wa takwimu. Mwanzo huu wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara unatoa taswira gani kwa timu ambazo ndio kwanza zipo tayari kuhakikisha kwamba mmoja anakwenda kutetea kile ambacho amekitafuta kwa msimu uliopita, lakini na wengine ambao wanatafuta nafasi hiyo, ikiwemo Simba ambaye anataka kurejesha ufalme wake wa karibu miaka miwili ambao aliupoteza. Karibu sana tuzungumze na Anwar Binde, president wa takwimu. Kaka, kwema?
Kwema kwema.
Mambo mazuri.
Ya, alhamdulillah.
Takwimu zimejaa za kutosha.
Zipo zipo zipo. Ya.
Msimu kiujumla, namna ambavyo umeanza, tayari ni mechi mbili zimechezwa kwa kila timu, unatuonyesha ishara ya msimu wa namna gani katika mwanzo wake huu?
Msimu mzuri, msimu wenye ushindani, unaona timu nyingi zimejipanga vizuri. Levels zimeanza kuonekana mapema. Unajua kuna ile msimu unavyoanza kunakuwa kuna balance, lakini sasa hivi unaona wakubwa wameanza kujipambanua mapema na wengine wameanza kustruggle, lakini ukiangalia katika timu zote, timu nyingi unaona zimejipanga. Kwa hiyo hizi ambazo madaraja ya kati kama watakutana wenyewe kwa wenyewe, mechi inakuwa iko nzuri sana. Kagera kidogo hajaanza vizuri. Mechi mbili anakosa alama hata moja na zote katoka ugenini, anatakiwa ajipange sana sana. Mechi tano mfululizo hajafunga hata goli moja Kagera. Tokea bado ni mapema, anaweza akajirekebisha, lakini ukija kwa anayeongoza ligi, anaongoza ligi kwa magoli. Alama anazo 6 Simba na 6 Yanga na 6 Azam. Lakini magoli uwiano wake ndio unakuja kutofautisha. Na inawezekana msimu huu ukawa ni ligi ya magoli kweli kweli. Kwa sababu Simba ameanza na goli 4, Yanga goli 4, ni timu ambazo zimesajili vizuri, mafuadi wake wanatumia nafasi vizuri na ndio maana zimefika hapo zilipo. Lakini kwa Yanga pia ameanza kwa rekodi goli 5-5 katika mechi mbili mfululizo back to back. Sikumbuki rekodi hii ni lini imewekwa katika ligi kuu ya Tanzania. Wanaweza kurekebisha watu ambao walikuwepo nyuma, lakini kwa hii miaka karibuni, miaka 10 20 hapa ni rekodi kwamba unafunga magoli mengi mfululizo kwa idadi ile ile. Na kikubwa kwa Yanga sasa hivi kinachonifurahisha kwao ni matumizi ya nafasi. Wanatumia nafasi, wanatengeneza nafasi chache, wanazitumia nyingi katika hizo chache ambazo zinatengeneza. Tofauti na msimu uliopita unakuta labda nafasi 8, 9, 10, alafu wametumia 1, 2, zidi sana 3 labda. Lakini sasa hivi unaona mchezo dhidi ya KMC nafasi walitengeneza 13, wametumia nafasi 5. Jana nafasi 10, wametumia nafasi 5. Unaweza ukaona michezo hiyo, mashuti dhidi ya KMC ni mashuti 8 on target, matano nyavuni. Dhidi ya JKT mashuti 9, matano nyavuni. Kwa unaweza ukaona ni jinsi gani. Na angalia jinsi ambavyo wanayatawanya yale magoli. Beki anafunga, Jobu alifunga, anafunga Atola yao. Tunaona wakina Max Nzengeli wanafunga, Aziz Ki ameendelea pale alipoishia msimu uliopita. Na Aziz Ki anaweza kuwa na msimu mzuri zaidi sana msimu huu. Msimu uliopita alimaliza na goli 9, lakini mpaka sasa hivi unaona na goli 2, ana assist 1. Tayari ameshaingia kwenye rekodi kama kiungo mshambuliaji na namba zimeshaanza kutengenezeka. Na kingine ile cha kutawanya magoli, angalia Max Nzengeli naye ni mgeni, hajapata hata muda wa kusema tumpe muda wa kuadapt, sio yeye ameingia moja kwa moja kaanza kuwasha. Hiyo ni kwa upande mmoja. Upande wa pili, kwa upande wa Simba, mtu ambaye namuangalia kwa jicho lingine ni Baleke. Jean Baleke anaweza kafika mbali kwa sababu aina nafasi ambazo anapata na matumizi ya nafasi pia yamekuwa mazuri. Kuna muda nilimwekea rekodi kama msimu uliopita alifika hadi kila goli katika mechi alizocheza, ilikuwa mechi 8, ilikuwa dakika 64, mechi 5 kafunga goli 8, mechi 60 dakika 64 kwa kila goli aliopewa na kucheza. Kwa hiyo unaweza kuona ni mtu ambaye akipata nafasi anaweza kutumia nafasi kwa vile ambavyo inawezekana. Kwa hiyo naamini itakuwa ligi ya magoli na timu zimesajili vizuri. Issue itakuwa labda ni kwenye ulinzi. Yanga wana ulinzi mzuri, hawajaruhusu goli mpaka sasa. Azam wameruhusu goli 1.
Simba karuhusu goli 2. Kwa kwenye ulinzi kidogo watu wanaweza wakashindania huko, lakini kwenye kushambulia naona wako vizuri, na inawezekana ndio ikawa ligi ambayo itakuwa na magoli mengi kuvunja rekodi ya Simba msimu uliopita. Simba aliweka goli 75. Ni goli nyingi katika miaka 10 ya hivi karibuni, lakini inawezekana msimu huu watu wakaivuka hii rekodi. Kama Yanga wataendelea hivi, Simba wataendelea hivi, itafika muda watu nzuri. Ligi ambayo inaonyesha ushindani, ligi ambayo ina hadhi ya namba 5 Afrika, kwa sababu angalia hata aina ya viwanja ambavyo viko mikoani sasa hivi. Ukitoa Chamazi, ukitoa Uhuru, ukitoa Benjamin Mkapa imeani, lakini ukitoa kile cha Vemias Bandia vyote, Kaitaba pamoja na Ruangwa, lakini angalia kiwanja cha Coast kizuri, kule Mbarali kiwanja kizuri, sehemu gani nyingine ukienda Dodoma kiwanja kizuri. Watu wamejitahidi sana kwenye miundombinu, na miundombinu ikiwa mizuri manake burudani na kuwepo, kwa sababu kunakuwa hakuna tena excuse, sijui pitch imefanya hivi mara imefanya vile. Kwa hiyo kwangu mimi ligi imeanza vizuri, tutashuhudia vitu vingi, rekodi nyingi zitavunjwa na kiatu cha ushindani kitakuwa kina watu wengi. Ligi ya watu wawili siioni msimu huu kwamba ni fulani, itakuwa na ushindani mzito, kiatu cha ufungaji bora, na hata zile tuzo mwishoni watu vichwa vitawauma.
Kamati ya tuzo itabidi ifanye kazi kweli kweli.
Yes, kwa sababu sasa hivi details muhimu lazima waziongeze kwenye nani zao, wasiangalie tu assist na magoli, waongeze watu wa kuweza kukusanya data ambazo zinaweza zikawasaidia kuamua, hasa kwenye eneo la kiungo, mkabaji, kwenye eneo la mabeki na kwenye viungo wa washambuliaji na washambuliaji kule ni rahisi. Watu wengi wanaangalia magoli na mchango, lakini huku mtu kama Lese kama Aucho jana watu hawamkumbuki, lakini kuna kazi wanaifanya pale katikati. Ni kazi, yes, kuzima, kupokonya mpira, kuanzisha mashambulizi, kuituliza timu, vitu kama hivyo watu huwezi kuviona kwa sababu mtu goli 5 watawaza waliofunga na walioshangilia. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo ligi iko mwanzoni tunaweza tukaviconsider na baadaye vikaja vikatupa matokeo bora zaidi.
Wakati wengi wakidhani kwamba kuondoka kwa Fiston Mayele kungekuwa na athari kubwa ndani ya Young Africans kwa sababu ndiye alikuwa tegemezi kwenye msimu uliopita kuhakikisha kwamba anazalisha magoli ya kuipa alama tatu Young Africans, imekuwa tofauti kwenye mwanzo huu wa ligi. Ni kipi ambacho Yanga wamekitengeneza kama system ya kumsahau Fiston Mayele, lakini kuona makosa ambayo alikuwa anafanya msimu uliopita, kutengeneza nafasi nyingi na kutumia chache, yanaondoka na sasa wanazalisha magoli mengi?
Walichofanikiwa Yanga ni kutoka katika mfumo wa kumtegemea Mayele na kuingia katika mfumo wa kuitegemea Yanga. Yaani Yanga sasa hivi inaitegemea Yanga kushinda. Haijalishi nani anafunga, kila mtu anashangilia. Angalia katika hayo magoli yote, natural striker ni alifunga Konkon mechi iliyopita, lakini mechi hii amefunga Musonda. Lakini wote wanabakia viungo washambuliaji ambao wanaenda pembeni wanarudi katikati. Kwa hiyo ukishaweza kuyatawanya magoli kwenye timu, inawezekana mfungaji bora asitoke kwenu, lakini magoli mengi yakawa yako kwenu. Hiyo ni nzuri. Ukimwangalia Max anaweza kaendelea kufunga zaidi. Azizi anafunga mechi ya 5 mfululizo hii, anafunga tu, ameshaingia kwenye rhythm yake. Ukiangalia wengine wanao contribute, Mzize anaweza kafunga, Moloko anaweza kafunga. Kwa hiyo magoli yakitoka katika kila eneo la uwanja inakuwa ni rahisi sana kuto kutegemea mchezaji mmoja, na cha muhimu maana yake nyinyi muendelee kutengeneza nafasi. Kila mtu ana confidence ya kwenda kuweka mpira nyavuni. Tofauti na msimu uliopita, unaona Mayele akiteteleka kidogo timu inakuwa ngumu, au Mayele kuna muda alikuwa nafasi anapata nyingi, lakini yeye pia ni binadamu, anaweza akatumia nafasi moja mbili ndio mechi ikaisha hivyo. Kikubwa kilichosaidia Yanga msimu uliopita ni eneo la uzuiaji. Kwa sasa hivi wanazuia vizuri Yanga, wanashambulia vizuri na wanatumia nafasi vizuri. Kwa hiyo wameimarika kila eneo. Na eneo lingine ni jinsi gani ya kucontrol tempo ya mpira. Yanga wanaweza kukupress, kitu ambacho msimu uliopita ulikuwa ukioni, kwa nguvu. Wanatumia sekunde chache sana kurejesha mpira kutoka, yes. Kuna muda alikuwa anaangalia hadi sekunde 5, sekunde 8, 10, mpira umerudi. Kwa hiyo kabla timu pinzani haijapata shape inayotaka, tayari mpira umerejeshwa, mnaanza tena kupigwa mafuriko. Na mbaya zaidi, ukiwa mpinzani unakaba sana, level ya concentration kuna muda inapungua kwa sababu ya mchoko. Na hapo ndipo Yanga ambako anaanza kufanya shughuli zake. Ukiangalia mechi na KMC mpaka half time 0-0. Walivyoingia waliwapiga msako Yanga, KMC wakapoteza umakini, wakaruhusu goli 5. Dhidi ya JKT unaona lile goli lazima msifu Azizi, lakini walifanya kila kitu perfect. Kipindi cha pili umeona msako uliofanyika. Kwa hiyo hata timu pinzani kama unacheza na Yanga, manake lazima uhakikishe fitness yako iko juu kuendana nao. Ukishuka kidogo kwenye eneo la fitness, manake utawakaribisha wao waje kwako, na wao wanakuja kukupiga pasi nyingi kwa kukuvuruga. Wakati unawaza Azizi yuko ndani na Unakuta Max Nzengeli yuko nje. Wakati unawaza Max Nzengeli amekuja wide, Pacome yuko ndani. Kwa hiyo wana interchange vizuri na wanaelewana na wanacheza kwa upendo. Na ndio maana unakuta magoli ambayo wanafunga mengi ni tap in, kwa sababu wanapeana mpaka kwenye sehemu rahisi. Hakuna mtu ambaye anataka kufunga yeye peke yake. Hiyo ni kwa upande wa Yanga. Simba wanaongeza nafasi pia, na ndio maana wana goli 6. Huwezi kupata goli 6 kama utengeneze nafasi. Hicho pia labda kwenye ulinzi kidogo mechi ile, lakini bado Simba wana ulinzi mzuri sana. Na bado unasikia kunaanza wakaongeza kiungo mkabaji, itasaidia sana. Lakini kwenye upande wa ushambuliaji nimeongea hapa, hiyo ndio inaleta utofauti katika ligi yetu. Vilabu vingine bajeti zao na aina ya wachezaji walionao watastruggle sana kwa mechi hawa wawili. Hata Azam ana quality hiyo ya kuweza kufika, kwa sababu hata ukiangalia mechi na Prison, Prison ni wagumu, lakini Azam waliweza kuwafungua. Aina ya magoli ambayo waliyafunga ni magoli mazuri ya kitimu. Kwa hiyo hizi timu tatu, Singida tuangalie leo jioni. Baada ya leo jioni tunaweza kwa sababu mechi ya kwanza walistruggle sana kumfungua Prison na ndio maana walipata ile suluhu.
Kwenye hiki cha Young Africans kutengeneza nafasi, kuipress timu na kuona wanarejesha mpira kwa haraka zaidi, nani pongezi za ziada zimfikie?
Gamondi mwenyewe. Gamondi, kwa sababu kutengeneza nafasi ni kazi ya mwalimu, timu kufunga ni kazi ya mchezaji. Kwa kazi ya mwalimu imeshatimia. Kwa hiyo Gamondi wa kwanza, wa pili wachezaji wale ambao wana convert zile nafasi. Sababu ungeweza kuna kama kabla ya mechi tatu tulikuwa tunalalamika Yanga anatengeneza nafasi nyingi, hawazitumii. Sasa hivi Yanga wanazitumia. Kwa hiyo kila kitu kiko perfect kwao. Na ile imeshawaingia katika damu yao. Unaona kila kitu kina happen na wana furaha.
Imefika mpaka kwa mashabiki sasa.
Yes. Jana unaona watu wanashangilia inatosha, inatosha. Yaani kwamba isiwe dhahama kubwa.
Iko mbili wanakuambia bado tatu, iko tatu wanakuambia bado mbili.
Bado tatu na yanapatikana. Kwa hiyo kwanza wachezaji wa Yanga waridhiki kwa kile ambacho nakipata. Pili, mwalimu performance bado hajaridhika nayo. Ukiangalia jana tuko wote uwanjani. Kuna muda anaongoza goli 5 lakini bado anawapush waende wakashambulia wapate magoli mengine. Yaani goli la 6 la 7 na kuendelea. Kwa hiyo unaona bado mwalimu ana kiu kubwa na hicho ni kitu kizuri. Ukiridhika katika maisha, ukipata urahisi basi kuna vitu vingi vinaweza vikaanza kuanguka. Lakini kama ukiwa bado na hamu na kiu ya mafanikio, kila kitu kinaendelea kwa sababu juhudi bado utakuwa nayo.
Yanga mpaka sasa hivi tunaweza kusema hawana first 11.
First 11 hawana. Mechi iliyopita hatukumuona Aucho, hatukumuona Mudathiri, hakuna mtu aliyewakumbuka. Mechi hii hajamuona Pacome, hajamuona Morocco, hakuna mtu anayewakumbuka. Hicho ni kina afya sana. Kwa sababu gani? Kwa aina mpira wanaocheza Yanga ni wa nguvu sana. Wanafanya pressing, wanafanya kwa rotation itawasaidia sana kuwapa wachezaji wengine kupumua mwili. Lakini ukiwa na kikosi cha aina moja, wale wachezaji wakija kuchoka, alafu hao wengine fitness yao iko chini, ndio timu inafanya nini? Inapangalanyuka. Tofauti na ukiwa wachezaji wote unawapa nafasi na wote mnakuwa katika level moja. Ukiangalia sasa hivi hata Metacha akienda golini hana tabu. Ni Msheri peke yake naona ndo hajapata nafasi. Ngushi kapata nafasi, nani Dogo Nkane anapata nafasi, Mzize tu, Jobu watu watasema Jobu shughuli yake imeisha. Sasa hivi Mwamnyeto anasugua. Akija Mwamnyeto Jobu unamsahau. Baka ni kipenzi cha Gamondi, unaona kila mechi anaanza naye. Ukija pale kwa Aucho, Mudathiri na wakina Mauya wote wanapata nafasi na wote wakiingia wanafanya kazi. Kwa hiyo mwalimu alichokiamua ni kuwa first 11 ni timu nzima iliyosajiliwa.
Hii tunapongeza usajili ama tunapongeza mwalimu kutengeneza timu yake?
Unampongeza mwalimu. Kuna timu ngapi na wachezaji 30 na wachezaji 15 wanaowategemea tu, wengine wote wanakuwa ni wasaidia fundi. Lakini mwalimu ameamua kila mchezaji awe katika mipango yake. Kwa hiyo hiyo inampa wake up call kwa kila mchezaji kwamba mimi nina nafasi katika hii timu. Nikibweteka nimeamua mwenyewe na nikikosa nafasi nimeamua mwenyewe, lakini nikionyesha juhudi nafasi napata. Na maana mwangalie Jobu akiwa anacheza, anacheza kama hakuna kesho. Mwangalie Baka anacheza kama hakuna kesho. Akiingia Mwamnyeto naye vile vile kama ehe.
Kama sitacheza tena.
Kwa hiyo hii ni kitu kizuri. Kwa hiyo ni Gamondi ni ameileta hiyo culture na imekuwa nzuri kwake.